Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka.
Ni katika kata ya Msanga wilayani Chamwino mkoani Dodoma, ambapo takriban vijana 100 wamepatiwa mafunzo mbalimbali ikiwemo uzalendo, nidhamu, ukakamavu na stadi za maisha kwa kipindi cha miezi 4. Na sasa mafunzo ya mgambo yamefikia tamati, vijana wakatakiwa kwenda kuyatenda kwa vitendo.
Naamini nyinyi miongoni mwa Watanzania wema, na chachu hii mkaieneze kwa watu wengine, mkaeleze kwamba mafunzo ya Jeshi la Akiba sio adhabu, ni uzalendo. Lakini pia hata mzazi ukimpeleka mtoto wako kwenye mafunzo, unaona faida inayopatikana. Kijana baadaye anapata mpaka mafunzo ya ujasiriamali, stadi za maisha. Ina maana akirudi kijana wako, serikali inakuwa imemsaidia kijana wako kumuongezea thamani, kumtofautisha yeye na kijana mwingine ambaye hajapata mafunzo ya jeshi la nini.
Lakini swala la utunzaji wa mazingira likatiliwa mkazo kwa vijana hao.
Na pamoja na mafunzo mbalimbali walioyapata, pia wamepata mafunzo ya uhifadhi wa mazingira na wameiva, na sasa wanaenda kuwa mabalozi wa mazingira katika vijiji vyao na vitongoji vyao. Naomba jamii ambako wanatoka vijana hawa wawatumie katika kuhakikisha maeneo yao yaweze kuwa salama. Ajenda ya nishati safi ya kupikia pia tumeibeba. Kama tunavyojua wilaya ya Chamwino ukiangalia kwa mazingira yake, tukiendelea kutegemea nishati ya kuni na mkaa, tutazidi kuharibu uoto wa asili. Na ukiangalia tuna kazi kubwa ya kupanda miti ili kurudisha mazingira katika hali yake iliyokuwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo ajenda ya kutumia nishati safi ya kupikia tumeibeba viongozi wote na wananchi wote, kuanzia kwenye ngazi ya wilaya mpaka kwenye ngazi ya kitongoji.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Koplo Naomi Kelly anabainisha umuhimu wa mafunzo hayo katika jamii.
Mafunzo mazuri ambayo pia yanatoa yule mtu ambaye alikuwa anafikiria dhana tofauti. Hata ambao wameshiriki wameona, najua kwamba wataenda watatuwakilisha vyema huko kwamba sisi ni mafunzo ni mazuri. Kwa hiyo wito wangu pia kwa vijana wengine, nilikuwa nawaomba jamii kama jamii itambue.
Na wengi tumewabadilisha kutoka kwenye mtazamo waliokuwa nao, mtazamo hasi, lakini pia wamekuwa na mtazamo chanya, lakini pia wamekuwa wakijifunza vitu mbalimbali ambavyo vimewabadilisha kifikra.
Maua popote uchanua, twende sote tukalijenge taifa.
Ahadi kutoka kwa vijana waliomaliza mafunzo hayo ni kwenda kuyatumia vyema katika jamii waliotoka.
Mimi mafunzo haya yatanisaidia, kwanza yamenisaidia kujitambua. Aidha nilikuwa naishi kizembezembe, lakini kutoka hapa nilipo kuanzia sasa nitaishi kwa kujitambua na ninakuwa na malengo.
Vile vile nimepata mafunzo ya ujasiriamali ambayo inaenda kuwa chachu kwangu na vijana wenzangu sehemu ninayotoka, ili kuhakikisha kwamba fursa zilizopo kule vijana tusikae, twende tukapambane.
Kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma, Benedict Msungu wa Daily News Digital.